Kubwa hapa ofisini kwako, lakini ni siku chache baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kukubali ama kukubali jitihada unazozifanya katika muziki wako kusapoti vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini leo umekula dili nono, sijajua ndio hivyo, labda tueleze kwa nini leo tuko hapa.
Wanasema jitihada hulipa. Kila anayefanya kazi huwa anatakiwa kupata ujira. Leo ilikuwa tunafanya zoezi kubwa, mazoezi makubwa matatu kwa moja. Kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunifungulia njia. Mheshimiwa Rais anayeongoza watu wasiopungua milioni 60 amekwenda kumuona msanii mmoja kwa mchango ambao anautoa kwenye jamii, sio jambo rahisi. Kitendo cha kunitambua pale Mheshimiwa Rais kimefungua mambo mengi. Kwa hiyo tuliitisha waandishi wa habari kumwambia Mheshimiwa Rais asante kwa kunifungulia njia, kwa sababu matunda yake yameanza kuonekana. Kwa sababu masaa mawili baadaye nikapokea barua ya uteuzi kutoka kwa Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji, kuniteua kuwa balozi wa maji. Hapo ni masaa mawili machache, muda mchache tu toka baada ya ile kauli. Kwa hiyo uteuzi usio mdogo. Lakini leo pia tulikuwa napokea kusaini mkataba wa miaka 3 kutoka kwa mdau wa maendeleo ambaye ni Jatu PLC, anashughulika na swala zima la kilimo pamoja na ufugaji. Yeye amekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na Wizara ya Maji, kwa sababu yeye anashughulika na kilimo na maji yanahusika kwenye kilimo. Kwa hiyo akaona njia pekee ya kumuunga mkono ni mimi kunipatia airtime Channel 10 niwe natangaza miradi ya maendeleo tu. Kipindi hicho kazi yake ni kutangaza miradi ya maendeleo inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, jemedali wetu. Lakini kikubwa ni kutaka kuwaambia watu asante, waandishi wa habari ambao wameniunga mkono, wamenifanya mpaka leo nimeshine, nimeonekana. Asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Kwa hiyo mimi nimekuja kushukuru kwa sababu ni muda mfupi, nimeona nimepokea simu nyingi. Kiukweli nimepokea simu nyingi za mataasisi, makampuni, wakurugenzi, wote wanataka kunisupport. Kwa hiyo huyu ni mmoja Jatu, yeye amenisupport direct kwa kunipatia airtime na kunipa mkataba na kuniambia kwamba popote atakapokuwepo rais, yeye yuko tayari kugharamia mimi niende nikashiriki na kufanya ile kazi. Kwa hiyo ni jambo jema. Kwa hiyo ndio maana tumekutana leo hapa kwa ajili ya kusema asante tu. Maana usiposema asante wewe utakuwa ni binadamu, sio utaratibu wa Kiafrika. Yes.
Okay. Sawa, miongoni mwa mambo ambayo umezungumzia ni nafasi ya mkataba ambao utakuwa unaonyesha hicho kipindi kinaruka. Labda umueleze Mtanzania mambo gani utakuwa ukiyagusia na utakuwa ni kuzunguka nchi nzima kama ambavyo rais ameelekeza kwa hichi pia kipindi, ama kazi za wizara ni tofauti na kazi ambazo zitakuwa zinaruka kwenye hichi kipindi.
Hapana, Jatu PLC wameunga mkono wizara na wamemuunga mkono rais. Kwa hiyo kipindi hiki nitakuwa nazungumzia maendeleo yote. Kwa hiyo jambo lolote linalofanyika popote, ili mradi lina maslahi mapana na nchi hii, kipindi hiki ndo mahali pake. Kiti hiki make ni kiti. Kwa hiyo mtu atakuja atakaa, au tutakwenda nacho watu watakaa. Kwa hiyo hakuna mipaka, hakuna ubaguzi. Sifanyi jambo lingine lolote zaidi ya maendeleo tu ya nchi hii, ya miradi ya maendeleo tu yanayofanywa na Mheshimiwa Rais. Ndio malengo ya kipindi hiki. Kwa hiyo kwenye kilimo, yeye kama mdhamini mkuu. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia zaidi mambo ya kilimo, ufugaji, maendeleo, madaraja, miundombinu, kila unachokijua wewe kwenye maendeleo, kwa sababu hii ni airtime imenunuliwa kwa ajili ya kumsupport rais.
Okay.
Yes.
Sawa, umekuwa ukitumia sanaa kuelezea mazuri au yale ambayo unayaona serikali imekuwa ikiyafanya, na kwa namna hiyo hiyo tukutegemea, umekuwa ukitoa pia nafasi kwa baadhi ya waimbaji ambao we ni msemaji unasema kwa sanaa, wao wanaimba. Unaona mara mwisho ulikuwa na Msechu na hata naye alipongezwa. Tutegemee kwenye uteuzi wako kama balozi, kuna wengine wataendelea kufaidika nyuma kama hao wasanii wanaoimba.
Nchi ni kubwa, huwezi kufanya peke yako. Na unapopewa nafasi wewe, haina maana kwamba wewe ndio bora kuliko wengine, sio kweli. Ni kwamba imetokea tu kwamba wewe umekuwa kama mwakilishi, lakini wako bora au wako watu ambao unalingana nao au wote mnaweza kufanya. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga nchi kwa pamoja. Hatupaswi kugombania fito. Ujenzi wa nyumba moja hatupaswi kugombania fito. Kwa hiyo ni wakati ambao mimi nataka niwaambie wasanii wenzangu, Hii ni fursa, hii ni nafasi. Mimi nimeonekana, lakini mimi siwezi kufanya kazi hii peke yangu. Waje tuunganishe timu, tutengeneze timu, tuzunguke nchi hii, tuambie Watanzania mambo mazuri na makubwa yanayofanywa na Mheshimiwa Rais. Waje tukae. Nilipokuwa kabla sijateuliwa kuwa na Jatu, ulikuwa unaona na kwenda na kina Chege huko mikoani, na kwenda kina Joh Makini, nimeenda nao Arusha, kina Barnaba, kina Lina, na waita wenzangu tuje tushirikiane, kwa sababu mimi nimekuwa kama daraja. Kwa hiyo keki hii tunatakiwa tugawane kwa pamoja. Haiwezekani eti kazi yote hii nisifanye kwa kushirikiana na wenzangu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuambia wenzangu, wasanii wenzangu, waache ile kufikiria kwamba Mpoto kapendelewa, Mpoto kapendelewa. Hapana. Mpoto ni daraja tukaonekana, lazima kuwe na mtu mmoja ambaye ataanzisha safari hii. Tumepata hii nafasi, nafasi hii sio ya kwangu, nafasi hii ni ya sisi wote. Twende tukamsaidie Mheshimiwa Rais, twende tukasaidie serikali yetu katika kutangaza maendeleo ili kusiwe na maswali kutoka kwa Watanzania.
Sawa, wanaoona mnasupport hizi shughuli za kiserikali huenda wakawa na fikra kwamba mnatafuta nafasi za uteuzi, na mwingine akiona umetajwa na ukashukuru, kanisa anasema hawa wanataka wapate uteuzi kama hizi, labda ikitosha, ikiendelea apate kubwa, hata awe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na kadhalika. Kwako binafsi unaweza ukawaambiaje, na ni nafasi kweli za siasa au tukutegemea kwenye siasa siku moja
Unajua mimi nashindwa kuelewa jambo moja. Yaani unapotaka uteuzi ili itokee nini?
upate mamlaka?
Ili iweje? Kwa sababu mimi dhamira yangu, aidha nimeteuliwa ama sijateuliwa, toka mwanzo mi lengo langu ni kuipenda nchi yangu. Na naumia sana kwamba mambo makubwa na mazuri yanayofanyika alafu watu wanabeza, wanaona kama hakuna kitu kimefanyika. Tanzania ya mwaka 61 sio Tanzania ya mwaka 2022. Mheshimiwa Rais amekwenda hapa katikati, wale watu walikuwa wanapiga kelele, Rais anakwenda sana nje, anakwenda kwanza nje, amekwenda kutuletea trilioni 1 na bilioni 300. Kama asingekwenda tungepata zile fedha za Uviko. Lakini angalia yule Mheshimiwa Rais hakuchukua zile pesa akapeleka kwenye familia yake. Zote amepeleka kwenye miradi ya maendeleo. Amepeleka kwenye afya, amepeleka kwenye elimu, amepeleka kwenye mambo ya barabara, kwa maana miundombinu, lakini pia amepeleka kwenye maji. Wizara ya Maji imepewa bilioni 139.6 ambao ni sawasawa na 10% ya fedha zote za Uviko zimekwenda kwenye maji. Leo hii tunazungumzia mradi wa maji wa kutoa ziwa Victoria, Tabora, Igunga, Nzega, kutoa maziwa Victoria umekamilika kwa 100%, mradi wenye thamani ya bilioni 617. Watanzania wanajua, wanatakiwa wajue. Mradi wa Magu wenye thamani ya bilioni 13.5 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Misungwi wenye thamani ya bilioni 12 umekamilika kwa 100%. Tunauangalia mradi ule ambao Mheshimiwa Rais juzi ameweka jiwe la msingi. Wananchi wa Bunda hawajawahi kunywa maji masafi toka dunia hii imeumbwa. Maji yalikuwa yanatoka direct Ziwa Victoria na kwenda kule. Wameugua, wameumwa, wamepata shida toka tunapata uhuru. Mheshimiwa Rais amekwenda kununua chujio la kuchuja yale maji safi yenye thamani ya bilioni 10 na milioni 600. Tarehe 30 mwezi wa 4 saa 6 mchana mradi unaanza kufanya kazi. Mwana Bunda anaenda kunywa maji safi. Kwa nini jambo lisisimuliwe? Tuangalie mradi mkubwa wa Simanjiro, maji yanayopanda mlima, mradi wenye thamani ya bilioni 40 umekamilika kwa 99.99%. Bado uzinduzi tu. Arusha mradi uko kwenye 75%, mradi wa bilioni 500 na milioni 20 umekamilika. Nani atasema haya? Watu hawataki kusema. Sasa mimi nikisema kwa maana ya kuwafungua Tanzania kusema kweli vitu vinatokea vinaendelea, lakini mradi wa Sumbawanga mbali kule, mradi mkubwa ambao ulikuwa umegoma umekwama, uko kwenye 85%, mradi wa bilioni 35. Mimi nitafanya makosa kama Mtanzania kuambia Watanzania wenzangu Mheshimiwa Rais ametoa, na hizo ni fedha, lakini angalia mradi ule wa maji safi vijijini pamoja na usafi wa mazingira RUWASA, jinsi ilivyofanya kazi. Tanzania tulikuwa na miradi kichefuchefu 177 ambayo tulikuwa tunategemea itakuja kukamilika mwaka 2025. Mpaka tunavyozungumzia sasa hivi hapa miradi 126 imekamilika kwa 100%. Bado miradi 51 tu. Kwamba Tanzania nzima kwa 95% watu wawe wanakunywa maji safi na salama. Nani atasema haya? Nani atamsaidia Mheshimiwa Rais kusema? Nani atayazungumza kama msanii? Yaani Mheshimiwa Waziri aanze kazi ya kusimamia miradi, bado na yeye mwenyewe pia aanze kuifafanua. Mimi Mimi namwambia Waziri Aweso asante sana. Mimi nakushukuru kutoka kwenye dhati ya moyo wangu. Jambo ulilolifanya ni kubwa, jambo ulilolifanya limenipa mimi deni, na kuhakikishia kama waziri wa maji sitakwenda kukuangusha mimi kama balozi wa maji Tanzania.